Tunaishi kwenye jamii ambayo imejaa ukosoaji wa kila namna. Unaweza ukawa unafanya jambo lenye tija lakini ukashangaa watu wanakukosoa. Maybe unafanya biashara, maybe kuna shughuli unafanya, lakini watu wanakukosoa sana. Unapokosolewa, unaweza kuvunjika moyo, unaweza kukata tamaa. Sasa leo tutakwenda kuangalia njia tatu za kukabiliana na ukosoaji, au tutaangalia njia za kwenda kukabiliana na ule ukosoaji unaotokea kwenye jamii zetu. Kumbuka, usipojua njia za kupambana na ukosoaji unaoendelea kwenye jamii yako, unaweza kuvunjika moyo na ukajikuta unaacha kufanya kile ulichokuwa unafanya. Njia ya kwanza, watu wakikudharau, jidharaulishe zaidi. Yaani wakikuona kama vile wewe ni mtu failure, wewe jionyeshe kwamba ni failure zaidi, lakini kiuhalisia jione wewe ni mshindi, endelea kupambana, waache wao waendelee kuona ni failure. Na wakikwambia kwamba wewe ni mtu uliyefeli, waambie kweli mimi ni mtu niliyefeli, lakini kimatendo endelea kufanya kama mtu anayetaka kufanikiwa na mtu aliyefanikiwa. Njia ya pili ya kukabiliana na ukosoaji, usishindane na mkosoaji. Mtu anapokosoa, we mpuuze, endelea na shughuli zako na harakati zako za kila siku. Kwani kwa kumpuuza utakuwa umetoa jibu moja kubwa sana ambalo litamvunja moyo na litamfanya ashindwe kuendelea kushindana na wewe. Lakini utakapompa nafasi ya kujibizana naye, anaweza akakushinda. So mtu akikukosoa, akikupuuza, wewe mpuuzie. Hiyo ndio njia sahihi ya kushindana naye. Njia tatu ya kukabiliana na ukosoaji katika jamii au katika shughuli unayofanya, chukulia kwamba wale wanaokosoa ni vichaa au ni watu wasiokuwa na akili timamu. Tunajua wazi huwezi kubishana na kichaa, huwezi kubishana na mtu asiyekuwa na akili timamu. So mtu yote yule anayejaribu kukosoa, mtu anayejaribu kupinga, anayejaribu kuona wewe ni dhaifu, chukulia kwamba yule ni kichaa au akili zake haziko timamu. Please nakuomba subscribe channel yetu ili uweze kuendelea kupata mafunzo mbalimbali ya kimaisha.